Najua aje kama huyo lawyer mwenye ulileta hapo na huyo judge kama si marafiki zako ulikuwa umepanga hizo vitu.
Tulia tu hapa bro.
Jamani,
Ala, mpaka harusi mmefanya?
Hawa watu walishafanya harusi.
Ndo nashangaa,
mimi ama wewe.
Ilikuwa hivi, acha nikuelezee.
ndo nashangaa walifanyia wapi? Mimi sikujua.
Ona, acha nikuelezee nini ilifanya tuoane.
Niko hata sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Ilikuwa hivi. Sawa, ilikuwa hivi.
Mimi sijaitana juu ya mambo ya ndoa sijui nini nini.
Lakini unajua huyu mwanamke ndo analeta story mingi hapa hata zenye hata zieleweki. Ilikuwa hivi, aliniandika kazi ndio. Lakini pesa yenye nilikuwa na make kwa Uber na yenye alinioffer yake ilikuwa mingi kuliko hii. Na sasa juu mimi nimeona hapa, juu hapa hivi kuna pesa mingi unaona.
So ukaona uache Uber ufanye kazi.
Juu plus mimi niko na mahitaji.
Pesa mingi ulikuwa unakula pesa ya mwanaume mwingine bwana.
Mi bora ni mshahara yangu. Mi sikuwa nataka kujua mahali inatoka.
Ulikuwa unafanya mbaya.
Mi bora nipate mshahara yangu end month.
Na hapo kwa kuolewa.
Hapo kwa kuelewa, alikuja akaniita kwa nyumba.
Kuolewa si kuelewa. Kuolewa.
Kuolewa, kuoa basi. Aliniita kwa nyumba
Ama ni wewe unaolewa? Ni
Oh, hukuolewa.
akaniambiaje?
Wewe uliolewa.
wewe ndio unaolewa.
Ilikuwa hivi.
Wewe ndio unaolewa.
Wewe ndio ulipata kwa nyumba yake.
Mimi okay, ilikuwanga hivi arranged.
Na alitafuta ule mwingine.
Aliniambia aje wazazi
Nani alitafuta
Si
wake
mwingine?
alikutafuta? Wewe ndio unaolewa.
Nani alitafuta mwingine?
Alikutafuta akakupeleka
Wewe ndio unaolewa sasa.
Acha nikwambie
tusikie
kwake.
kitu mna confuse hapa HK.
basi. Oh, sawa, sawa. Okay, niliolewa basi. Sitaki kujua venye mtaita. Ilikuwa aliniambia aje, si unyamaze niongee.
Ngoja nimkate. Acha nikwambie kitu ana confuse hapa na ajielewi.
Huyu mwanamke siache tu mtu mmoja aongee ndo yeye aongee.
Anasema nilimtafuta.
Ni mwanamke wako, ehe.
Anasema nilimtafuta, si ndio?
Huyu hata hawezi kuwa mama ya mtu huyu.
Nilimtafuta. Nyamaza. Anasema nilimtafuta. Nilimtafuta wapi? Ni kama wewe venye HK nikupee example, venye unaweza order Uber. Uko maybe pali, maybe gari yako imeharibika na uko ina hurry. Utafanya aje? Si utaoda Uber. Uode Uber. Mwenye atakama ujuangi mwenye anakuja. Ni kweli ama uongo? Haujui. Haya, mimi mwenye alikuja ni nani? Ni huyu. Mimi mwenye alikuja akani drop.
Huyu hujui jina yake. Haujui jina yake, anaitwa huyu.
Venye tu ataitwa. Mimi hata sitaki kujua jina yake. Mwenye alikuja akani drop wapi? Nikamwambia anataka uni drop home juu kuna staff nafai kuchukua, si ndio?
Nilikwambia tu unaweka huku usikie.
Gari yangu iko kwa mechanic, hivyo ndivyo nilimwambia. Akasema ni sawa. Nikamwambia alafu juu gari yangu iko kwa mechanic, sifanyaje? Si unirudishe wapi?
Watu wangu, ni kama itabidi tukate kwanza video.
Ngoja.
Wewe bibi yako anaumia hapo, unataka kujitetea huko. Si ushughulikie bibi yako hata kwanza, umpeleke hospitali.
Sasa siunda nipati nafasi, unda anaongea
Nyamaza niongee. Nyamaza.
Na kwanza
mingi hapa.
Nyamaza.
mbona hata ungemwacha nyumbani angekuja?
Mwanamke ni mwanaume ni mjinga juu mwanaume hakuna kitu
Alitaka kukuja, unaona? Aliniambia anataka kukuja juu hataki kuniacha peke yangu tena, unaona?
Yaani
So venye saa mlinipigia simu mkaniambia nikuje,
Wacha yeye aseme. Wewe labda una sweet coat. Maybe alikuwa anataka kujua hii nini hii inaendelea hapa.
unajua ni ati niko ninaona imagine unajua naona anajikunja kunja uso hapo. Uko vizuri kweli?
Na apate time ya kuongea.
Niko vizuri lakini si sana.
ni nguvu tu ndaana.
Nguvu tu.
Si unaelewa saa ametoka hospitali direct, unaona?
Uko ndani yake. Uko ndani yake.
Ni bibi yangu namjua, najua namjua vizuri.
Namjua.
Kila mtu anajua bibi yake.
Kila mtu anajua bibi yake vizuri.
Hata ule unamjua. Sasa
Ule
Na ule
umemuoa.
mimi simjui.
bibi yako.
Si umemuoana?
Lakini arranged marriage.
na si umesema tumeoana.
Mumeoana ama mjaoana?
Arranged marriage babe.
Watu wangu,
Ndio maana sikukwambia.
Wewe umeolewa wewe?
Si utulie.
Mimi amenioa.
Mimi huyu nimemwoa officially
Angemwambia aje?
Sasa
vizuri.
Let me tell you, mwanaume mwingine akienda kuhanya hawezi kuja kusema uko na mwanamke.
huyu ndo wanatangatanganga na yeye.
Okay, juu wewe unasema ni bibi yako.
Mwanaume ukienda kuhanya huwezi kusema uko na mwanamke.
Ona, si utulie. Wewe unasema ni wewe ni bibi yako, si ndio?
Na hata pia mimi sijui mimi niko wangapi, so unyamaze.
Ushaipatana na wazazi wake? Acha ni hujaipatana nao.
Sijaipatana nao lakini tumeongea na wao.
Sasa mimi umeongea na wao. Sasa mimi aliniambiaje wazazi wake wanataka wajue huyu ameolewa, unaona? Kwa hivyo anahitaji a fake marriage, unaona?
Na kwani mimi na mimi
A fake marriage. Mimi hakuniambia ako na bwana. Kwa hivyo mimi niliagree juu ni fake marriage.
kuna story hapo.
sasa
As long as tu wazazi wajue ako na bwana, unaona?
hapo sasa tutaita wazazi.
Fake marriage na tumeweka hadi
Wazazi wataingililia hapa
Wewe
Oh,
kati.
ukijua unaenda kuoana,
Ndio maana
sasa kuna
mbona
sikumwambia.
kitu na ati ilikuwa mmepanga na wazazi mfanye fake marriage.
hukuniambia?
Huyu si wazazi. Huyu alikuja akaniambia aje wazazi wake wanataka olewe, unaona?
Oh.
Wewe si tu uli
Huyu sasa hizi
wazazi wangu
introduce wazazi wako?
niambia.
wakakwambia, wazazi wa gani? Mimi nimekwambia niko na mzazi mmoja.
Wewe ndo uliniambia.
Unaona unajicomplicate. Una complicate your mind.
Mimi narudia maneno zako, narudia maneno zako.
Acha nikwambie, wewe acha nikwambie, sikia na nikwambie.
Tafadhali.
Hawa wazazi ni kama itabidi wakuja hapa.
Wacha nikwambie, ngoja nikwambie, huyu nyamaza, ngoja HK niongee.
Uiteni wazazi wenyewe basi.
Huyu anajicomplicate. Kwa nini? Mimi nilimuuliza uko na, nilimwambia juu nimeacha gari yangu nimeacha kwa mechanic, sitaweza kutembea huko mguu huko kwote. Fanya aje wewe nirudishe na hiyo nini na hiyo Uber, si bado namlipa na nikamlipa do.
Sio part tushapita.
Na nikamwacha kwa mechanic, nikamuuliza unaweza kuwa na driver juu nimekuanga nikitafuta driver. Akaniambia hapana, mimi si nikamwambia kama rafiki unaweza kuwa na driver kama rafiki hivyo mwenye unamjua hivyo uniambililia. Akaniambia no ana, but yeye anaweza kuwa. Nikamwambia unaweza kuwa je driver wangu na uko na gari? Akaniambia no, hii gari hata nilipi vizuri, Hainilipi vizuri.
Vizuri. Thank you. Hapo hadi hapo ako sawa.
Nikamuuliza, nikamwambia mimi pesa nilikuwa nafai kulipa pa nini, nafai kulipa driver per month, nilikuwa nafai kumlipa 25 25K. Unaelewa? Na yeye pesa yenye anapata hakuwa anapata hiyo.
Hata hivyo ndo tuliagree kwa karatasi. Hivyo ndo tuliagree.
Na yeye hapo vile tulienda alikuwa ananipeleka hivyo makazi makazi.
Nyinyi wote mnalala ndani.
Sasa unaona mi kwa ilikuwa inanileta ya 16K, unaona 16K.
Hapo ndio alikuwa ananikatia.
Na si na kuna mali nimesikia kuna 25K.
Lazima mlale ndani. Mi mali ya Uber, mali ya nini, mi sitaki kujua.
Sasa ndo turudi kwa swali yangu.
Nimesema sasa usinishike, nimesema wazazi lazima wakuje.
Sijakushika.
Kwa sababu si uliniintroduce kwa wazazi wako na simu, si ndio? Tukaongea na wao, tukaongelea mambo ya nini ya shule, si ndio? Tena sasa hivi unasema wazazi wanataka marriage.
Kwa nini? Kwa nini kama ulikuwa ngoja nikwambie pia.
Kwa hivyo mimi ulikuwa unanitumia, alafu sasa huyu ndio ukuje uoe. Ukuje useme huyu ndo alikulipia school fees, huyu ndo alifanya kila kitu. Wazazi lazima waitwe. Juu mimi wakuniona. Hata umewaonyesha picha yangu. Yeah?
Na wakati yenye alikuwa kwa wazazi wao, uliambia mzazi wako?
What?
Nilimwambia.
Let me tell you. Si unasema uko na mali?
Nini?
Ah, si umesema uko na mali?
Hiyo nyumba unaishi ndani ni ya nani?
Nyamaza nikwambie, si unasema uko na mali.
Shamba yenye unalima unalimia shamba ya nani?
Nani nalima shamba? Mimi nakaa kulima shamba.
Ona hizi ni nini? Mama kama wewe mama, wewe utumia akili unabebwa na mama, ona. Ni nini yenye huyu
Sasa wewe na wewe.
Nimekuelezea kila kitu vizuri.
Sasa wewe na ni mzee, na wewe ni kiwete.
Ilikuwanga arranged marriage. Ndio maana sikukwambia ilikuwanga arranged marriage.
Yaani wewe unaona kiwete tu.
Mimi aliniambia, mimi aliniambia wazazi wake
Sasa huyu na hakuna venye yako
Yaani bado
wanahitaji bwana.
jamani.
unanidharau.
Sasa ubaya wake ya kuwa kiwete ni nini? Nini na change akiwa kiwete?
Wacha nikwambie, we kama ungekuwa na haja na mimi kitambo since juu uliniweka mimba na unasema ulikuwa unaongea na wazazi wangu nasema ati wajai kukuona na hiyo yote unajua tu ni uongo. Kama ungekuwa na haja na mimi, ungekuwa ulienda kwetu since, sawa?
Na basi acha wazazi wenyewe wakuje hapa basi.
Nikae nikijua nimeolewa.
Acha wazazi wenyewe wakuje hapa ndio tujue ukweli yenye iko hapa hivi.
Sawa?
Mimi hata sitaki kujua mambo ya wazazi, sikuwa
Juu mimi niliambiwa
Tuliongea na nani? Si
nimekuja hapa mambo ya wazazi.
acha wazazi.
mimi niliongea na mzazi wake? Si niliongea na mzazi?
Uliongea na yeye face ama kwa simu?
Niliongea na baba yake kwa simu. Na tukaongea
Hey, what a lie.
Kwa simu hamukuona.
nikimaliza
What a lie, what a lie.
nikimaliza kazi nikuje off huku.
Uko
Tutaonana.
sure tumekaa hiyo 5 years juu ama 4 years
Mimi nafikiri
Huyo mzazi akikuja tutamuuliza
ama ngoja.
Acha tu mzazi mwenyewe akuje hapa tu.
anajua nani, anajua nani.
unaweza ita mzazi wako.
No, pia wewe nikuulize, ngoja, uko na akili timamu kukaa na msichana wenyewe 5 years, eh?
Hebu nyamaza wewe mama.
Na hujaienda kwao na hujui babake, kwani una akili? Una akili hujui?
Si wewe ndo ulikataa niende kwenyu?
Nilikataa wapi?
Si ulikataa ukasema utanipatia namba?
Na wewe ulinipea mimba na nilikuwa na mimba na wewe unajua vizuri msichana akiwa na mimba
Nani ulikataa?
Alikupea mimba ukiwa na mimba?
hawezi rudi kwao. Uliniambia wewe unajua vizuri msichana akiwa na mimba hawezi rudi kwao.
Unajua iko aje hapa? Eh? Huyu akipanga ya arranged marriage alisema tutapiga hadi picha ndo tutumie mzazi ikuwe kama proof.
So nyamaza. Huyu na yeye
Unaona? Kwa hivyo ukiangalia huyu tumepiga picha kadhaa nikiwa nimevaa suti, fake suit.
Kwanza mko sure huyo mzazi mnaongelelea anajua story ya ndoa hizi?
Mi sasa mi siku confirm juu unaona mi aliniambia ni kitu tu kadogo tu inaisha.
Mimi story yangu anajua. Ni picha tu hatukupiga, hakuona picha yangu ama hatukupatana face to face. Kile tulifanya ni huyu nilimwambia nipeleke kwenyu wakati after tushajua ako na mimba. Kaambia nipeleke kwenyu tupatane na wazazi wenyu, akasema saa hii siwezi kupeleka kwa sababu wanajua mi mtoto wao nimekuja huku Nairobi kutafuta after ushanilipia inaitwa aje shule, na nimekuja huku ndio tutafute na wewe, alafu tena wasikie nimepata mimba hatujafanya harusi, hiyo ni aibu. Akaniambia wewe wacha kwanza tupate mtoto, after tushapata mtoto ndio sasa tutaenda wapi? Ama tumuite.
na after kupata mtoto ulienda wapi?
Hebu nyamaza.
Ulirudi ulienda Canada.
Si unyamaze
Kwa hivyo uko na mtoto.
Ulienda Canada.
nimalize story. Si umesikia?
Kwa hivyo uko na mtoto.
Ulienda Canada.
Wangu mimi yani
Kwa hivyo uko na mtoto.
Niko na mtoto na niko na mtoto wako.
Sasa umetoka kukubali hapa saa hizi.
Eh, niko na mtoto wake na pia niko na mtoto wako, sawa.
Si nimekuambia unabeba ujinga.
Na wewe umekula mali yangu na kwa maneno na kupeleka ndani, sawa.
watu wangu kuna mtu hapa ana kama na we ndio bibi yako mshughulikie kwanza, acha kubishana
Sawa, ufunge hiyo mdomo. Juu huyu kwanza yeye, huyu tumewana, ule anaweza ule hatujawana kwa huyu tumewana na court
Tafadhali, acha mimi niondoke.
Shughulikia bibi yako.
We.
na hadi sign iko.
Tafadhali usiniguze tena wewe.
Shughulikia bibi yako.
Na kuvunje mguu mwingine tafadhali usiniguze tena.
Signature iko hadi makaratasi ziko.
Uko uvunje.
Makaratasi ziko, tumewana na wewe.
Kona bahati bibi yangu anahitaji. Eh?
Makaratasi ziko na uache kudanganya.
Fake marriage.
Fake marriage what? Fake marriage gani?
Wewe uliniambia aje? Wazazi wako wanahitaji bwana haraka.
enda ushughulikie bibi yako bro. Ni nini?
What?
Acha tu
Nakwambia
Mwanamke anaumia hapa, wewe uko tu mdomo.
niende. Tutaongea baadaye.
Unaongea saa ngapi na nani?
Tafadhali, make sure umemalizana na watu wawili before tena mniite.
Mwanaume na una nini mali ya wenyewe?
Tafadhali usiniguze tena wewe.
Mwanaume na una nini mali yenyewe?
Usiniguze tena wewe.
Wewe sawa jua unaenda ndani.
Na kama unataka proof tafadhali ita wazazi wa huyu.
Tutapata hiyo proof. Hiyo hata sio shida.
Uita wazazi wa huyu. Juu mimi nafuata.
Sawa, enda ushughulikie mke wako bro. Unaongea sana.
HK.
Yes.
Me I'm very sure. Sasa hii inajulikana huyu ndo alimpeleka shule, yeye ndo ameshukua akishughulikia vitu.
Baadaye tunafaa tujue hapo hiyo ukweli wazazi waliambiwa nini, si ndio?
Hapo sasa tunafaa ni tujue wazazi waliambiwa nini.
Wacha tutafute watu tuite Ni wazazi ama si ni mzazi? Tuite mzazi wake, sio tu.
Mimi nitaita mzazi wangu akuje ndio akuwe part of this, kwa sababu pia yeye nilimwambia mimi niko mgonjwa, lakini huyu sikumwambia juu sikuwataka kuwa stressed. Yeye nilimwambia, so nitamuita yeye na nikamwambia asiambiane, so tutamuita, mimi nitamuita mzazi wangu. Yes, sijui kama bado atamuita ama atatuficha tu. Hebu muulize.
Taita mzazi wako tujue ukweli.
Juu mimi alikataa kunipeleka kumuona.
Tutamuita. Ndio anasema mimi nilikataa kumpeleka kwetu. Nashangaa. Na yeye anajua vizuri msichana akiwa na mimba, kama amepata mimba kwa mwanaume, hauwezi enda kuchukua vitu ati akuje aolewe kama sijazaa huyo mtoto. Na after kuzaa, makosa ni ya nani?
Ndo na HK sikia.
Makosa ni yake. Nyamaza, ulienda Canada.
Nilimuita si after tume
Nyamaza, nilikuwa nimemwambia tuende Canada na yeye, tutayarishe visa sisi wote tuende. Akasema hapana, wacha kwanza yeye aende. Nikamwambia we tuende, juu hadi unioe.
Sasa aende saa ngapi na kwa hospitali?
Unioe tuende.
Uende saa ngapi na kwa hospitali?
Na kwa nini ulienda na ulikuwa umesema tunazaa? Ulikuwa umesema nikizaa tunaenda.
Kazi. Kazi.
Kazi gani?
Kazi.
Kazi gani?
Kazi.
Kazi ni very important hivyo kushinda nini familia yako na mtoto wako.
Haya, tungekuwa wapi sahi kama si kazi? Ungekuwa wapi?
Tungekuwa wapi?
Ungekuwa na huyu kijana mdogo.
But no, at least when nilizaa, nyamaza.
Hata kwa wapi? Ungekuwa na yeye?
At least when tulizaa, venye nilizaa huyo mtoto ungesema hapana, sasa babe, fanya aje? Tuchukue, tufanye aje, tuende kwenyu tujipange. Unge postpone hiyo kitu for one week, hiyo safari yako for one week.
Unajua mtu akikusikia nafikiri unasema ukweli.
Tuende tujipange.
HK, hebu we si ni mzazi, si ndio?
Eh.
Uko na watoto, si ndio?
Eh.
Umepata kazi sahi na unasikia bill yenye inapangana hapo ya hospitali ni gani? Utaenda kwanza kazi ama utashughulikia bill kwanza?
Utaenda kazi ushughulikie hizo bills.
Basi.
Ngoja HK na mimi nikukate kidogo.
Mimi nikamwambia, hebu nyamaza.
Huwa unaona anajichanganya. Ngoja.
Si ni umepatiwa time ya kuongea?
Ngoja. Sawa, ongea.
Haya.
Tuite hao wazazi pia. Fanya hivi.
Sasa
Wewe pigia mzazi wako wakuje
Hapana, ngoja before akuje, mimi nataka kuongea.
HK,
tuongee.
No, before akuje.
Tutangoja kama ni 20 hours bora wafike.
mimi before niende nikamwambia fanya aje, kuna shamba fulani fulani niko nayo, ndio hizi title deed. Hizo zingine nyumba yenye tunafaa tutengeneze, nikienda huko juu ndakuwa nakutumia pesa, ndio mtoto msiteseke na yeye. So si mimi nikaenda majuu. Hii nusu by nusu ya mwaka nilikuwa nishaanza kumtumia pesa. Katikati ya mwaka, juu nimeenda huko nimekaa miaka 2. Katikati ya hii mwaka ya kwanza nikamtumia pesa kila kitu kila kitu, na akaniambia anajenga nyumba. Na bado after nyumba tukaenda akaendelea tu kujenga kujenga, akaniambia aya, ndio hiyo sasa mtoto tunafaa tuendelee kuendelea kuenda clinic.
Na nyumba tulienda alafu tukapigwa kwa hiyo nyumba.
Mi bado tu ndo natoa pesa za clinic, chakula, pesa ya chakula, siwezi tembea, nataka gari. Uniambie hizo vitu zote. Surely ulikuwa unataka nifanye nini kaa si kwenda kazi?
Anything to say about that?
Yeah?
Acha nikwambie.
Ulikuwa unataka niwache muegemee?
Kitu ya kwanza, nyamaza, ngoja, si umeongea? Acha niongee. Kitu ya kwanza huwa nadanganya. Yes, ataweza sema najua hiyo yote tumepatana na ule ni sawa. Ni sawa hiyo siku, hiyo sikatai. But kitu ya kwanza anadanganya. Tumedate naye for how long? 5 years. No. 5 years anasema hana pesa na alikuwa ameendanga nini? Ng'ambo. Wapi? Canada. After kwenda Canada akakam, nikapata mimba ya nani? Yake. Akasema wacha arudi wapi? Nikamwambia before urudi, si tuende nini?
Sasa
So sasa
Tuende nyumbani.
unaona huyu kuchanganyikiwa?
unakubali ulikuwa na mimba yake.
Hapana, sikia, amesema nilienda Canada, nikarudi,
Nyamaza.
Ukarudi.
nikampatia mimba tena nikaenda.
Ukaenda. Aha.
Unasikia? Na mimi na yeye naye muongo.
Wewe mwenyewe una hiyo koropoko endelea tu.
Ngoja nikwambie, hakuna, imagine hakuna uongo hapo.
Mimi nasikiza.
Ngoja nikwambie. Huwa amesema, juu anasema hakuwa na pesa ya bill, si ndio? Na amesema mtoto wako 2 years, si ndio? Mtoto wako 2 years sahi, si ndio? Mtoto wa 2 years kwani ameenda kakaa ng'ambo akakuja, sisi angekuwa na 5 years. Si ndio? Angekuwa na 5 years. Juu tumedate for 5 years. Si ndio? Angekuwa na mtoto. Ba ange huyo yeye kitu anafanya anadanganya. Tukidate na yeye tulidatingi mwaka wa kwanza. Hata sisi tumedate for 6 years, not even 5. Tulidate mwaka wa kwanza. Tukadate, tukajuana nini nini, tukaanza come and stay nini nini hivyo hivyo. Haya, mwaka wa pili akapata kazi, mwaka sasa hiyo nini akapata kazi. Kupata kazi akasema nini? Wacha kwanza atulie apate aanze kukusanya do ya kwenda nini ng'ambo. Juu pia kwenda ng'ambo si ati unaenda bure, lazima kuwe na pesa. Akaenda akapata pesa, Na akafanya nini? Akaniambia yeye wacha ende ng'ambo. Akaenda ng'ambo. Alikuja mwaka ya tatu ikininia, alikuja mwaka ya tatu katikati.
Nikuja hapa nisikie hii story.
Alikuja mwaka ya tatu ikianza hapo hapo katikati hivi, si katikati sana, akakuja. Hapo ndo nilipata mimba ya nani? Yake. Kupata mimba yake. Akarudi akasema nini? Tulikuwa tumesema akikuja nipate mimba atakaa nini nini? Nifanye nini? Nizae. Nikizaa ndio nini? Mtoto ndio sasa nikizaa tuanze kupanga vile tutaenda kwa wazazi. Hivyo ndivyo alikuwa amesema. But yeye alifanya nini? Mimi nilizaa, akaniacha, akaenda nini? Ng'ambo.
Uko sure na kitu unasema?
HK.
Kama yeye angekuwa mzuri, angefanya nini?
Umeniita bro, endelea.
Tungeenda kwa nini? Kwa wazazi, lakini hatukuenda kwa wazazi.
HK, ni nani ameenda ng'ambo, mimi ama yeye?
Unakaaje na mwanamke? Nyamaza kwanza kidogo.
Nani alikuita, mimi ama yeye?
Unakaaje?
Aya, tutajua tu ukweli. Mzazi wangu hawezi danganya. Yeye ndo anajua kama nimeenda ama sijaenda, ama pia mimi nilipotea, yeye ndo atajua.
Sawa. Sasa unataka kusema aje? Mtoto nimekuwa na unataka kusema mtoto amenini for how long?
Huyu msichana ni muongo. Mimi kwa mzazi ajui mtoto ako na miaka ngapi?
Unataka kusema niko na
Ati ako na miaka 5. Wewe kwani wewe? Kwani
mimi nimesema mtoto wako na miaka 5. Unaona unajichanganya.
sasa ati nilienda ng'ambo nikarudi, asijui nikafanya nini nikafanya nini. So hadi ukiangalia tu uongo tupu, uongo tupu. Acha nikwambie wewe mwanadada, wewe mama.
Unajidanganya.
Acha nikwambie hii kitu ikiisha utakuwa umelia sana.
Unajidanganya. Kwa nini? Ngoja. Haina shida.
Utakuwa umelia sana.
Haina shida, let me cry.
Uko ready kulia.
Sawa.
Na unajua sasa watu wangu, mimi nimeshindwa kudecide nani anasema ukweli nani anasema uongo.
Juu mimi najua hapana kitu yeye akubali. No, kitu yeye akubali na kitu yenye yeye akubali. Unataka kusema ukienda ng'ambo uliniacha na mimba.
Sasa nikae chini kwanza. Watu wangu, hiki tunakuwa moto.
Ngoja kidogo nikuulize, anajibu tu swali. Akienda ng'ambo uliniacha na mimba?
Hiyo swali mimi ndo nimebeba mtoto ama ni wewe?
Umesema tumedate, sikia, si tumedate for 6 years. Tumedate miaka ngapi? 6. Na kama anasema ati alienda ng'ambo, sasa kusema alienda ng'ambo, venye alienda ng'ambo, aliniacha na mimba ama kama ameniacha na mimba, sasa ni kusema unataka kusema mtoto ako na miaka 6. Hiyo ni uongo. Na alisema mtoto ako na miaka ngapi? Mtoto ako na 2 years.
Kuna mahali hapo umesema alienda akarudi akakupea mimba akaenda.
Ninaona
Au nimesikia vibaya?
Wewe nimesema hivyo basi hapo ndio niko. Na unajua nasemaje, nasema hivyo kwa nini? Juu yeye, tebu niambie, we niambie. Tumekuwa na yeye for hiyo 6 years, ndio? Kama ati ameenda ng'ambo, ameenda Canada, ameenda Canada. Akienda Canada aliniacha na mimba.
venye mimi naona HK ni kama watu wa Mathare wamepatiwa break na mmoja wao ndio huyu hapa.
Aliniacha na mimba.
Huyu ni mmoja wao.
Kenya, wacha nikuambie.
Watu wangu, eti watu wa
Huyu ni mmoja wao.
Aongee venye anataka.
Mathare wamepewa break.
Juu mimi nashindwa.
Leo
Ni kama uko na mtu mwingine wa Canada ameenda huko akarudi akakupatia, ama uko na watoto wangapi?
Akakupea mimba hapo kaenda.
Juu mimi sio mimi niko kwa hiyo story.
ni wewe.
Watu wangu,
Mimi nikaenda Canada nikarudi.
Hapana, ngoja kiasi.
tutajua ukweli tu maliko.
Wewe basi nielezee venye nilipata mimba. Nielezee venye wewe unasema huyo mtoto amekuja wa 2 years aje, na ulisema umeenda Canada for what? For 5 years. Na tumejuana for what? For 6 years.
Mimi naona tu tuite wazazi juu
Tuite wazazi.
No, hapana, ngoja, hapana.
hii ni ujinga tunafanya hapa.
Pigia mzazi wako, apigie mzazi wake, wakuje tuongee.
No, no, mzazi nampigia, mzazi ana shida, mzazi ana shida.
Fanya hivi, piga saa hii.
Ndio nakwambia HK mzazi ana shida,
Piga simu.
Mimi nawasikiza by the way.
but ndio nakuuliza mzazi ana shida na hata nitampigia. Mzazi ana shida, ndio nauliza, nataka nijibu tu hiyo swali. Akienda Canada,
Akienda.
akienda Canada venye alienda Canada, aliniacha na mimba ama alifanya aje? Juu anasema, si anasema niko na mtoto wake. Aliniacha na mimba ama alifanya aje?
Na kwanza huyo mtoto uko naye wake ama huna?
Kunaenda aje? Nataka nijibu. Anijibu mtoto ngoja, mimi ndo na akinijibu hivyo namwambia venye kuko.
Ngoja kwanza.
Juu mimi na obvious mimi niko na mtoto, hiyo ni obvious.
Watu wangu.
Sawa.
Wake.
Niko na mtoto wake na anajua.
Wake ama sio wake?
Na ndio unasema juu anasema alienda Canada for 5 years, juu tulijuana for 6 years. Anasema alienda Canada. Venye alienda Canada, aliniacha na mtoto wa miaka ngapi? Aniambie tu hivyo. Juu yeye ndo anajichanganya.
Mimi unajua hata sijui so far alikaa Canada miaka ngapi? Bro.
Haya, mwambie alikaa Canada for 5 years.
Alikaa for 5 years. Na wewe ulikuwa unajua.
Alienda amesema amenini hivyo. Amesema alikaa for 5 years. Ndio nasema wacha aseme, wacha aseme,
Mimi siongei tena. Siongei tena mpaka wazazi wafike.
Watu wangu,
wacha aseme mtoto ni wa how long? Ni 5 years ama mtoto ni wa ako na miaka ngapi?
Mimi ndio mama ya mtoto. Inaonekana hivyo. Mimi nimesema siongei Mpaka unaniuliza ako na miaka ngapi?
Wewe ni mama ya mtoto waje na wewe unajua na tunaongeanga na hadi una video call mtoto.
Unaniuliza ndashinda nikirudia ako na miaka 2.
Aya, ako na miaka 2.
Hebu mimi HK
Oh, okay, ulikuwa umesema
Miaka 2
siongei.
kuna miaka 2.
bas, ngoja, that's my point. Amesema mtoto ako na miaka 2, anajichanganya. Mtoto ako na miaka 2. Miaka 2 basi, kwani mimba ilitoka Canada ikakuja ikaingia kwa tumbo yangu?
Hebu HK achana na huyu.
Okay, kulingana na wewe mtoto ana miaka ngapi?
Mtoto ako na 2 years.
So unasikia?
Sasa pia amesema 2 years.
Unasikia?
Amesema 2 years, katai, amesema 2 years. But ndio namwambia kwa amesema alienda Canada for 5 years. Ni ukweli? Ameenda for 5 years. Alienda Canada ndio akarudi, ndio akanipea mimba. Unaelewa vile nasema?
Nimeenda for 5 years.
Juu ngoja, nyamaza.
Nimeenda for 5 years.
Ukisema mtoto ati ako na ati mtoto wako, ukisema ati mtoto wako 2 years, hiyo ni kama ukisema yeye ameenda Canada for 5 years. Hiyo tunajua hivyo.
Wewe umesikia nimesema mahali 5 years?
Nyamaza, na ulisema kwa video ile nyingine ulisema mtoto wako 5 years.
Mimi hajaniambia, nimesikia tu miaka,
Oh, sasa.
Ulisema ulienda for 5 years.
nasema 2 years na mtoto.
Ndio nasema. Nasema yeye alienda for 5 years.
Ah, ni sawa.
Na ndio nasema mtoto ametokea wapi?
Mimi siongei.
Ati anasema mtoto wako nini? So nataka kusema mtoto wako 5 years ama ako nini? Si mtoto wako 2 years.
Sasa unaona yeye ameondoka, mimi nita request kitu moja.
Aondoke.
Ita mzazi wako, pia aite mzazi wake. Tuongee. Tuone kama tutapata maelewano ama hapana. Lakini kitu moja nitakushauri, ameenda. In case kuna mahali unadanganya, itabidi tuongee ukweli kwa sababu msema kweli atakuja.
Hakuna mahali nadanganya. Hakuna mahali nadanganya, na yeye ndo anajichanganya.
Yeye ndo anajichanganya, yeye ndo anadanganya.
Juu sisi tumedate for, hata alisema kwa airport. Kwa airport alisema kuna mahali alisema tumenini for nini? Tulidate for 6 years na yeye alienda Canada for 5 years. Na anasema mtu ako 2 years. Mtoto ako 2 years kutoka 5 years. Unajua yeye hajielewi.
Sawa. Nimekusikia, tuite wazazi.
Haya. Wacha wakuje.
Tusikie pia the side of the story. Alafu nitauliza hii kitu kama pia ilisikia story ituambie, kwa sababu watu wangu hapa ni kama itabidi kila mtu akuja aseme ukweli yenye anajua. Si ni sawa? Ita mzazi wako, pia naita mzazi wake.
Ndio.
Tukae chini, sijui ni mzazi ama ni wazazi, whichever, tuongee. Watu wangu, watu wa power, nawapenda sana. Imekuwa moto, yani unasikianga moto kali, moto fire. Kila mtu anaongea yake, mimi sijui nani anasema ukweli nani anadanganya. Kazi yangu ni kusikiza tu, na mimi nangoja hao wazazi wakuje. Kama utasema sijui nini, mtanipea namba nipigie mzazi. Na unakaa kama hutaki kuita mzazi. So watu wangu, nawapenda sana. Subscribe hapo hivyo. Na usisahau ambaye alikuwa director anajulikana kama Queen, yule wa Honest Show. So nawapenda sana watu wangu, tupatane in the next time nikiwa tumeita wazazi watu wangu. Wa!